Wanyonyi. Jana nilipata pesa ya kununua pads, nilimenunua pads na nimegawa. Pesa yenye Tim Wanyonyi alituma nimepata na nimefanya nayo kazi. Ya pili, watu wa Nairobi, wakati tumefika saini, wakati wa kufanya kazi. Ukiwa na kiongozi mwenye mnaweza badilishana na yeye mkono, yeye ndio kiongozi. Kila mtu anaabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, amina. Lakini kama unaabudu ng'ombe na ng'ombe ikusaidii, chinja ng'ombe, kula ng'ombe. Kama unaabudu mbuzi na mbuzi haikusaidii, na sisi hatuna kelele mee, nyonga mbuzi, kula mbuzi. Ni wakati Tim Wanyonyi, ujumbe yako tumepata kwa ground. Kesho mimi kama Kimbikimbi niko na watu wa media Mathare, vijana wa Mathare wanakuhitaji timu, sababu 2027 hakuna mipaka iko mbele yetu, ni timu ako mbele na Raila Amolo Odinga akisema yes ni yes. Wenye wanapinga wajui wanasema nini. Ya tatu, Wakenya mahali tunaelekea saa hii, watu wanaisha. Unapata kama mtu anapotea, anza kupotea nywele moja moja. Unapata kama alikuwa na nywele, nywele inaanza kupotea moja moja mpaka anabaki kiwanga, anabaki kiparangoto sababu ya stress ya maisha. Niliwaambia iko siku Raila Amolo Odinga atapumzika, iko siku Raila Amolo Odinga atawacha siasa, iko siku Raila Amolo Odinga mtamchokesha na hii ujinga yenyu. Imefika wakati sasa baba anaenda AU. Mimi kama Kimbikimbi, management yangu na timu yangu, Tim Wanyonyi, Babu Owino, Aladwa, coming president Wajackoyah mwenye amesimamia Nuru Okanga kwa shule, labda Nuru akatae shule, lakini Tim Wanyonyi amemsimamia shule kutoka class 1 mpaka university, kutoka university mpaka primary, kumaanisha Nuru ako na nafasi ya kusoma zaidi. Akishindwa kusoma sasa yeye awache tu. Mimi imepangwa siku ya kuapishwa kwa baba, sisi tutaenda na media yetu ya Jacaranda na tutaenda na wana Jacaranda huko Addis Ababa. Addis Ababa nadhani ukipanda basi ni 4,000. Tutaenda na basi, kurudi tutarudi na ndege. Hiyo siko sawa?
Iko sawa. Tunaenda.
Ya pili, vijana. Sasa hivi mimi na appeal kwa niaba ya vijana wote wa Nairobi. Kijana mwenye wa Nairobi, unajua unataka nini kwa maisha. Kuna wenye wametengwa na jamii wakisemekana nyinyi ni wavuta bangi. Kuna wenye wametengwa na jamii wakisemekana hutawahi make kwa maisha. Kuna wenye wametengwa na jamii wakifukuzwa kwa manyumba. Kuna wenye wamefungiwa nyumba na landlord, wakiingia kwa nyumba wanapitia kwa dirisha. Kuna wasichana wenye wanalala tu kwa baa ili apate mahali anaweza amuka asubuhi akienda kutafuta kazi kuoria ana kazi. Kuna mama mwenye hata sasa hivi analala njaa sababu ana nguvu ya kazi. Iko option. Option ni Tim Wanyonyi. Sababu gani? Tim Wanyonyi ameleta program mingi. Kuna mahali hapa Jacaranda amesomesha vijana wanne driving. Ni Jacaranda peke yake. Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli uongo?
Kweli.
Ya pili, hata huyu Nuru Okanga amesoma hapa. Tim Wanyonyi alisema unipatie bili yako, sababu kuna harusi, we mtu mmoja, harusi tuko nayo ulisema tunajua. Ya pili, uko na school fees, si uko nayo? Tunajua. Ya tatu, unafaa ukule, unafaa uvae, unafaa uishi vizuri. Tim Wanyonyi alisema nikuje niulize Nur Maloba Okanga bili yake nimpeleke team next week. Nur aanze hata kama ni kukimbia na kagari kadogo kale katoto kagari. Ile gari inajihurumia, when I grow up I want to be tuk-tuk. Gari kama hiyo. Ya mwisho, mimi nasema hivi kwa niaba ya Wajacaranda, Tuko na shida na tuko na kitu inakaa kama msiba. Kuna watu wetu juzi makosa inafanyika, watu wanapigana, lakini isifike kiwango ya kudhulumu mpaka watu innocent. Tunaomba viongozi hata mpaka serikali iingie katikati. Tuko na president wa bunge wa Jacaranda. Mimi nilikuwa Tanzania, nilisikia president wa bunge wa Jacaranda anaitwa William Jahom. Kuna mtu anaitwa Japolo, kuna mtu anaitwa nani? Kawala na nani mwingine? Hillary. Tafadhali msitumie pesa yenye mko nayo kunyanyasa wenye hawana pesa. Watu wanapigana, hakuna mahali hakuna msamaha. Sisi tunaomba msamaha kwa niaba yenye watu walikosewa na kwa niaba ya watu wa bunge wa Jacaranda. Tafadhali, hii sauti yangu ninatuma ukuwe uko kwa government ama ukuwe uko kwa opposition, nina plead na nyinyi na ninawaomba kwa jina la Mungu ako mbinguni, kama uko na huruma, Jaom saa hii ako na familia, bibi analala njaa, Kawala ako na familia, bunge hawana mambo ya bunge hawana president, tuko na maana na maisha yao. Tunaomba mfadhili yeyote mwenye atatusaidia hata na lawyer atusaidie. Sisi ni watu maskini hohehahe, lakini tunajipambana kutengeneza maisha. Kama ulikosewa mahali, tunaomba Babu Owino, Tim Wanyonyi, Mwenje na hao wabunge wa Azimio, tafadhali tusaidieni. Na hata kama serikali tunawaomba Baba Raila Amolo Odinga, President William Ruto, saidia watu wa Jacaranda. Sasa hii bunge imebaki empty, president ameenda. Sasa hivi wamemwaga DCI inakaa kama unyoso hapa. Ukiona mtu na koti unapata tu kama damu inachemuka, hujui huyu ni man Njoro ama huyu ni man kip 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 kip. Tafadhali saidieni watu wa bunge wa Jacaranda.